Waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa simama hapo tukupe taarifa ya mkutano mkuu. Waheshimiwa wajumbe, naomba tutulie mpate matokeo ya hizo kura mlizopiga. Wajumbe wote ni 96. Katika wajumbe 96 zimeharibika kura 5. Kura 14 zimesema abaki. Azimio ilikuwa kwamba aondoke au asiondoke. Kwa hiyo kura 14 zimesema abaki, kura 76 zimesema aondoke. Kwa hiyo napenda kukupa taarifa hii Mheshimiwa Filipo kwamba mkutano mkuu huu maalum umeazimia kukuondoa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Naomba upokee hiyo taarifa. Na kusimamishwa, neno kusimamishwa. Na utapewa muda upate uende kwenye kamati ya maadili kwenda kujitetea, baadaye uteuzi wako utaletwa, utetezi wako utaletwa kwenye mkutano mkuu unaokuja huo.
Saa ya ukombozi. Saa ya ukombozi. Haturuhusiwi kumfukuza mtu kabla hajajitetea. Kwa hiyo kanuni inasema amesimamishwa kwa muda, atapewa barua ya tuhuma zake, atazijibu. Tutakapokuja kukutanika tena mambo yote yatakuwa yamekaa vizuri. Lakini kwa sasa amesimamishwa kujihusisha na shughuli za chama cha DP.
Haya, katibu, ajenda inayoendelea inayofuata. Katibu, ajenda inayoendelea.
Jamani, hoja ni kwamba tuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Kinachotakiwa saa hizi ninyi wajumbe mseme kwamba hiki kiti mnamkaimisha makamu mwenyekiti au mna hoja tofauti na hiyo.
Saa ya ukombozi. Saa ya ukombozi. Mimi nilikuwa na shauri kwamba hiki kiti hakiwezi kukaa wazi kiwa kifanyie kazi, na hasa katika wakati huu tunaoelekea uchaguzi. Kwanza tukumbuke kwamba makamu mwenyekiti upande wa Tanzania bara, hii nafasi iko wazi, haina ubishi. Nilikuwa na shauri kuanzia kwenye hiyo nafasi, kwa kupitia kikao hiki tumpate makamu mwenyekiti upande wa Tanzania bara, hatua ya kwanza hiyo, ili tukiingia kwenye uchaguzi tuwe na nguvu mkubwa. La pili, nilikuwa na shauri kwa upande wa mwenyekiti, tumpate mwenyekiti akaimu hiyo nafasi. Na mimi nikimalizia kabisa kwa kukaa, nilikuwa nimalize na mapendekezo yangu.
Bado.
Hatujafika.
Saa ya ukombozi. Naitwa Ramadhani Swalehe Juma, nimetokea mkoa wa Singida. Ndugu viongozi, ushauri wangu lakini kwa viongozi ambao wanasimama, nilikuwa naomba angalau wajitambulishe kwa majina ili kusudi kama tunaenda kuteua makamu mwenyekiti nikisimama niseme ni fulani, kwa sababu si wengine ndo kwanza tuko kwenye mkutano wa kwanza. Waseme majina yao ili kusudi tuwatambue.
Kuna yule kule. Nimekuona.
Huyu hapa.
Mpe. Jamani, ili tusichelewe kutoka tuwe na kiasi.
Saa ya ukombozi.
Ni sasa.
Kwa jina naitwa Ramadhani Fungameza, makamu mwenyekiti wazee kanda ya Zanzibar.
Ndio.
Mimi pendekezo langu, sababu tunaye makamu mwenyekiti, kwa hiyo nahisi bora akaimu yeye huyo tulionaye.
Kwa majina naitwa Bwana Suleiman Mademu. Mimi ushauri wangu hata katika haya mafunzo mengine ya viongozi na utawala bora, tunasema kiongozi bora atokane katika ndani yetu. Sasa picha ninayoiona kule mbele ni kwamba tunaenda kumkabidhi kiongozi wetu, tayari tumeshamkabidhi atupeperushie bendera yetu kwa ajili ya kuelekea safari ya urais.
Sasa ni vyema kwa kipindi hiki tungempa na heshima hii akatupelekea mpaka pale tutapokamilisha hili swala. Hiyo pendekezo.
Saa ya ukombozi. Saa ya ukombozi. Kwa kweli tumeona katibu wetu yuko mahiri na kazi anaweza kuifanya. Na leo tumemwamini kumpa apeperushe bendera ya urais. Tumpe na uwenyekiti wa chama DP. Tuna imani atalifikisha jahazi salama. Yangu ni hayo.
Asante, mimi naomba nimalize. Huyu sijamruhusu huyo huko. Haya, mwacha aseme. Maana ni ready.
Saa ya ukombozi. Na mimi namuunga mkono. Katibu mkuu kweli anakitendea kichama. Kwenye uchaguzi mimi kwangu anakuja, mimi analia. Wajumbe, kuna siku moja kuna mambo yalifanyika, nikaingia hewani nikampigia. Haraka haraka akanitatulia, na mimi naunga mkono awe mwenyekiti wa chama.
Asante. Ndugu zangu, haya mimi nataka kumaliza.
Waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa Katibu, tutakwenda sana. Hii ni demokrasia. Wote mtatoa mapendekezo. Sasa kuna hoja moja. Makamu mwenyekiti anaikaimu sasa huko Zanzibar. Bara hatuna makamu mwenyekiti kwa sababu ameshajitoa. Kwa kuwa tunaenda kwenye kipindi cha mpito, tuchague kaimu mwenyekiti wa kutoka bara ili aweze kufanya kazi akiwa bara, na mwingine anafanya kazi akiwa Zanzibar. Anaposhikwa na mamlaka ya ugombea urais, yeye makamu mwenyekiti wa Zanzibar automatically atakuwa tayari ana take off kwenye nafasi yake. Mimi naomba tusipoteze muda, tupige kura ya ndio au hapana. Mgaya, tupige kura muda.
Naomba niseme hivi kama mwenyekiti wa bodi na bodi ya wadhamini, mtanisamehe. Nyakitita atakuwa makamu mwenyekiti. Hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi bila kuwa na mwenyekiti. Nipendekeze nisipendekeze, ni jina lile lile mlilolipendekeza. Naomba niwaambie Mheshimiwa Comrade Abdul Mluya, na waomba akae kwenye sehemu ya uwenyekiti, shughuli zote zitaenda vizuri. Mmemaliza jamani? Haya. Huyu ni makamu mwenyekiti.
Nisimame. Saa ya ukombozi. Saa ya ukombozi. Ndugu zangu, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Mnaweza mkasema tunaenda mbele afu tunarudi nyuma. Hapana. Kama jambo halijakaa vizuri na linahitaji ufafanuzi, ni vizuri likafafanuliwa vizuri. Sasa hili ambalo tumelisikia ni kweli jinsi lilivyo. Mheshimiwa Katibu Mkuu atakaimu wenyekiti wa taifa, na mimi nitaendelea kuwa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Kwa hiyo tutoke hapa tunafahamu kabisa kwamba kaimu mwenyekiti wa DP, Democratic Party, leo ni Mheshimiwa Abdul Juma Mluya. Kwa hiyo ili liishe jinsi lilivyo, tumpe nafasi rais wetu mtarajiwa ambaye miezi michache ijayo basi tuna imani ataingia Ikulu pale. Kwa hiyo huu mjadala uweze kuisha, tufunge hivyo, tusirudi tena nyuma. Tumeelewana waheshimiwa? Kwa hiyo kaimu mwenyekiti wa Democratic Party ni Mheshimiwa Abdul Juma Mluya. Mimi ni makamu mwenyekiti Tanzania Bara, na ninaahidi kwa heshima hiyo nitazungumza mwishoni, lakini kiufupi tu nimalizie kwa kusema kwamba niko tayari kuwa msaidizi wake, kufanya kazi pamoja na yeye na wanachama wote wa Democratic Party. Asante sana.
Mheshimiwa Abdul Mluya, uongee.
Sawa ukombozi. Sawa ukombozi. Ndugu zangu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunahitaji combination kubwa sana.
Hatuhitaji kuvuruga timu. Simenielewa eh? Nawashukuru kofia ya pili mlionipa. Itanisaidia sana. Maana kama Samia mwenyekiti na mimi mwenyekiti. Kwa hiyo akiongea kama mwenyekiti wa chama na mimi mgombea nitaongea kama mwenyekiti wa chama. Akiongea kama mgombea urais na mimi nitaongea kama mgombea urais. Tutafika sehemu tutaelewana.
Asante.
Kwenye vikao vya wakubwa nyinyi huwa hampo kule. Unasimama unaongea, afa nani? Wewe katibu mkuu kaa chini. Mwenyekiti naongea. Naona tisi katibu mwenyekiti. Eh? Wakati wa hayo maneno Mtikila alikuwa ananituma kumwakilisha. Akinituma huyu anakumbuka wakati yuko UPDP. Nachangia hoja kumpinga mzee Mangula, mzee mmoja anaitwa Manyanga, ananiambia wewe usimpinge huyu mzee kwanza wa CCM. Nikamwambia uwe na adabu. Ananizidi umri. Nikamwambia uwe na adabu, nimekuja kumwakilisha mwenyekiti wa chama. Unayeongea naye hapa ni mwenyekiti wa chama cha Democratic Party. Kauli hii ni ya chama. Kwa hiyo na umri wako uwe na adabu. Shikamoo pale mlangoni, takuamkia. Tukishaingia kwenye kikao ni mkubwa mwenzako. Sawa? Kwa hoja yangu ile ile, combination ya chama lazima iende kama isiingiliwe. Naomba kwenu. Naomba kama ni mwalimu, nina wanafunzi watatu ambao wameiva. Nina Mheshimiwa Aba, naibu katibu mkuu Zanzibar, yeye ni shahidi. Nakutana naye Zanzibar, sio mwanasiasa, hajui siasa na hataki siasa. Huyu hapo. Nilienda mgeni, kaka yake alikuwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia Makini. Akaniambia, Mluya unaenda kwa sababu kule ni mgeni, mdogo wangu basi atakupokea. Huyu bwana akaja kunipokea na gari yake. Bwana hapa ndio Forodhani, ulojo ndio huu, hapa ndio wapi. Huyu nimezunguka naye kama siku mbili tatu, nikamwambia wewe Salum wewe, kwa nini usije kwenye siasa? Mimi bwana mambo hayo sitaki, ni mfanya biashara huyu. Nikamshawishi. Mimi bwana sijajua, nikamwambia utajua tu. Nikaanza kumpa masomo, unaposhinda niulize. Leo ni naibu katibu mkuu. Alikuwa katibu wa vijana huyu. Alikuwa katibu wa? Leo ni naibu katibu mkuu. Sisi umri unaenda, kesho kutwa kina Mayunga tutakuwa wenye viti, naibu katibu wakuu. Sawa? Sasa hii tusichanganye. Nipeni timu ambayo nimekuwa nafanya nayo kazi. Makua ni msaada mkubwa sana kwangu. Kwa secretariat mnafahamu. Wakati mwingine tunaambizana, Makua kaa ofisini. Mimi nitafute hela ya kuendesha chama. Tukikaa wote hapa chama kila mshahara, hakuna kumpiga jeki mwenzake. Anaenda anapokwama saa ingine 12 niko getini, mheshimiwa, mfungulieni bwana, hapa nimekwama, tutafanyaje? Hapa tunafanya. Chama kinaenda. Kwa sababu sio muda wote mtendaji nitakuwa niko pale. Chama kina ruzuku hiki. Lazima nitoke. Katika kipindi cha miezi mitatu mkurugenzi wa uchaguzi nilikuwa nambadanisha pale makao makuu afanye kazi chini ya Makua ili ajue kazi pale makao makuu. Mheshimiwa Aba, na nyote mtakuwa mashahidi kazi ambayo ameifanya. Salum Simgusi, mnafahamu uchaguzi wa kwanza aliosimamia huyu mwaka 15 Zanzibar tulikuwa na wagombea wengi sana. 2020 hatukuwa na wagombea wengi. Alikuwa nje ya chama. This time nimwambia avunje rekodi. Avunje rekodi yake mwenyewe. Na kuombeni pole kwangu apande Makua. Asaidiane na Aba. Asaidiane na Aba. Baadaye nitakaa na secretariat Dar es Salaam. Tutajaza nafasi ya mkurugenzi wa uchaguzi kwa sifa zitakazoainishwa. Sawa? Tangazo langu la pili, naomba niagize Mheshimiwa Aba na Mheshimiwa Makua na Mheshimiwa Salum. Nina barua ya ulingo inayotaka majina ya wanawake watiania. Kwa hiyo wakati watakapokuwa wanakwenda kumuona keshia wetu, Wale watiania waandike na majina yao. Sisi tuweke kwenye covering letter tuwapelekee. Nina NGO kama mbili wameniomba hayo majina pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Sawa? Kwa sababu tumekutana hapa, haya mambo yaishie hapa. Hata kama unamjua mtiania ambaye hapa hayupo, lakini kwenye eneo lako kule yupo, weka jina lake. Sawa? Nikiwaambia mikoani mwende mtatuma, uongo. Kesho akianza kufanya semina wanasema makao makuu hawafuatilii bwana. Wenzao wanafanywa semina hapa kwa sababu wanazungukaga wale. Wanaweza wakasema kanda Tabora, Kigoma, Rukwa, Mwanza, njooni hapa. Kanda nyingine huku. Sawa eh? Hivyo kwa hiyo tuwaweke vile. Naendelea kutafuta fursa pia za wagombea vijana kupata mafunzo maalum, lakini pia fursa ya watu wenye mahitaji maalum kwa maana ya umaalum wao. Tuvuke huu mwaka wa uchaguzi. Nyinyi ndio matajiri zetu. Mtupime kwenye uchaguzi. Tukiharibu kabla hamjanitia viboko, nitakuwa wa kwanza kufungua mlango na kukimbia. Tukiharibu kabla hamjanitandika, nitakuwa wa kwanza kufungua mlango na kukimbia. Mbaki mshenzi mkubwa tutakukamata, lakini huku ndo naondoka. Simeelewa eh? La mwisho ambalo sitalizungumza tena baadaye, ninaomba Kigoma mna changamoto. Kabla mjaondoka, mumuone naibu, barua zenu za uteuzi mwende nazo kuzikabidhi kwa wakurugenzi kwenye DCC na RCC. Ninajua katibu wa mkoa RCC huendi, lakini DP nahudhuria, nafahamu. Kigoma DC hawaendi. Rebecca sijui kama naona endaga kwenye vikao vya DCC, sijui. Unaona enda? Wewe unaenda? Haya. Kwa hiyo barua rasmi ziandikwe mkazikabidhi ili muweze kutuwakilisha kwenye maeneo hayo. Tuko pamoja eh? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu wa Bodi, nikurudishie ama kwa mamlaka yako baada ya kurudishia, kwa sababu bado nina pilika pilika za kuhakikisha ujumbe wangu unakwenda kulala vizuri na baadaye kuchoma mishikaki vizuri na pengine wanaweza wakapata angalau kimiminika vizuri. Sasa Mheshimiwa Bodi, mwenyekiti wa bodi atakapokabidhi utamrudishia makamu mwenyekiti kwa ajili ya kuendesha kikao hiki. Sasa narudisha maiki.